Mbunge alitakiwa leo, mbunge wa nchi hii eti anazungumza kwenye vyombo vya habari, hatumtaki huyo, kama wenyewe wanamtaka wamchukue mziki wa dansi, si tuwe na msemaji wao. Huyo hatufai kwenye jamii. Leo unazungumza kugawa watu, inamaanisha anadharau. Leo unaudharau mziki wa taarab basi, kwa sababu mbunge pua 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 kabisa, pua. Leo hii wewe unatakiwa uwaunganishe watu. Leo tukisema tuanze kufukuzana kwa ajili ya elimu, tunao wawakilishi wa Bunge la Jamhuri la Muungano ni darasa la 7. Mbona umwambie spika wako awatoe mule ukawapa masaa 48? Waambie si unataka wasomi wewe. Na wabunge wa darasa 7 ndio wanaofanya kazi vizuri majimboni mwao kuliko wewe msomi. Wewe kutwa kwa Dar es Salaam disco. Watakuona saa ngapi kule? Lakini pili, shehe, usisahau ulipotoka. Usitaki tuongee hapa. Mshindi wa 6 kuja kuliongoza jimbo. Hatutaki ubunge wa vimemo hapa. Hii ni awamu ya 6, tushikamane. Mimi nilidhani sasa hivi anakaa kuzungumzia manufaa ya jimbo kwa mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan. Lakini tusisahau, wanasema binadamu mwenzako akiwa anasahau unamkumbusha tu. Namkumbusha. Yeye aliwahi kutamka kwamba yeye mtoto wa baba, mama hamjui. Nadhani mmenielewa. Tukitaka kukumbushana hapa, apata kalika. Hapa anayesukumwa Steve, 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 Steve. Kakaangu Nay wa Mitego, mimi nampenda sana. Mwanamuziki mzuri nimesema, mbabe, ana nguvu, analikifua kama Busta Rhymes. Anapiga mavoko vizuri. Anajua sana muziki huyo. Hatujawahi kumchagulia chama. Yeye yuko Chadema, mimi niko chama tawala. Unategemea huyo atanipenda mimi? Atanihitaji? Hawezi jamani, ni jambo tu la kawaida. Hawezi kunihitaji. Mwingine alikuwa ST na mpaka leo ST. Mwingine alikuwa kafu na mpaka leo kafu. Ukiwaangalia wote wale wanaonipinga wakaingiza tena na uchama. Mimi sikutaka tuingize uchama, ingawa ni uhuru wangu mimi, lakini sikutaka nimetaka kuingiza maisha ya watu tushikamane. Ndugu zangu, nacheka na sijaja hapa kumsema mtu. Nimekuja hapa kuambia kikao kilichofanyika jana kimevunja katiba. Shirikisho wanachama wake ni vyama, sio individual music. Shirikisho wanachama wake ni vyama, sio individual musician. Sio wanavyoongea hapa, wanamuziki wanajifurahisha tu. Ilitakiwa wapeleke malalamiko yao kwenye vyama vyao. Ilitakiwa wapeleke malalamiko yao kwenye vyama vyao. Hawa wanaopinga wanataka vyama gani? Huko waliko ni wanachama hai. Tujiulize tu. Wanachama hai wale. Na mimi nilikuwa naomba sisi wengine tulikuwa kwa ajili ya kuhamasisha kuwa daraja vifufuliwe, viboreshwe na vio wanachama, sio mradi mwanamuziki basi anakenua domo tu. Yaani unajiona wewe mwanamuziki basi unapuyanga tu kukenua mdomo.
Nikiwauliza hapa, sio wa Simba kacheza mpira? Kacheza? Sio wa Simba kacheza mpira? Hakuna. Nikiwauliza hapa, waziri wetu wa afya Ummy Mwalimu, Dokta Rita Paulsen ana nini ile BSS? Anauongelea nini?
Muziki Bongo Stars.
Alishawahi kuimba? Ushasikia singo yake? Miaka ya nyuma nyie mlikuwa watoto sana. Kuna mtu alikuwa anaitwa Profesa Sarungi. Mzee Sarungi yule, Philemon Sarungi.
Philemon Sarungi.
Philemon Sarungi yule alikuwa waziri wa michezo wakati yeye dokta. Miaka hiyo. Ndugu zangu, tukianza kupeperushana hapa kwa harakati za kivyama, kwa harakati ya Steve Sio ajui Kiingereza, aliyekwambia shirikisho linahitaji Kiingereza nani? Mimi nilidhani kabisa kwa akili zangu, niliamini kabisa kikao kile kama kimeongozana na mtu ambaye ana power serikalini, basi alikuwa anatakiwa awe daraja kwetu la kutuunganisha. Nichukue nafasi hii kumuombea radhi kokote huko alipo, maana yeye ni mbunge na wawakilishi wa wananchi, na hususan katika jimbo lake kuna watu wa taarabu, kuna watu wa bendi, kuna komediani, kuna kila kitu. Na niombe wale wote yale maoni yao shirikisho limeyachukua. Shirikisho, bodi pamoja na mwenyekiti, makamu mwenyekiti, wakae huko wajadili. Mimi siwezi kung'oka kihunihuni tu eti kwa sababu watu eti masaa 48. Kamfanyie bibi yako masaa 48 huko. Eti uning'oe kihuni tu, umekuja natoa masaa 48 huyu pua. Pua.
Imetosha.
Masaa 48 ya nini? Sisi tunahitaji masaa 48 ya kufanya kazi. Leo hii ni watolee mfano wa mwisho. Rais wetu Samia Suluhu Hassan anahangaika mataifa makubwa kutuunganisha. Mbowe anatoka nje kutujenga na kuleta uhuru wa demokrasia. Lissu anatamka na kuja nyumbani,
Kuja kujenga.
kuja kujenga taifa langu. Mama anataka Watanzania wote tuwe wamoja. Anatokea mtu mmoja anataka kuigawanyisha industry na kundi la watu fulani. Bado labda nisiwepo duniani hapa, bado hatuwezi kugawanyishwa na mtu. Nchi hii haina dini, haina kabila. Nchi hii wazee waliotangulia na waliokuwa hai wametuacha tukiwa na mshikamano wa pamoja. Na mshikamano huu sisi tutauenzi mpaka mwisho wa maisha yetu, na atakayetokea kuleta chokochoko za kutaka kutugawanyisha, viherehere tupo,
Tutamgawanya yeye.
tutamgawana yeye. Mimi nilidhani wanakuja jana, wanakuja na hoja za msingi, wanakuja na hoja za msingi. Tuna matatizo. Kwa mfano, matatizo tuliokuwa nayo, kwa mfano tu, tuna matatizo sasa hivi, tuna matatizo, bado hatuna studio nzuri za kutosha. Maslahi ya miraba ndio vitu tulikuwa tunatakiwa kuongelea hivi. Steve, wanikabidhi waniambie bwana Steve, bwana hapa tuna matatizo ya studio, tuna matatizo ya miraba kwa wanamuziki, kupata ofisi ya shirikisho nzuri, maboresho katika tuzo kwa wasanii wote wa zamani na wa sasa, pamoja na kuangalia thamani za tuzo na bima za afya za wasanii.
Bima za afya.
Hayo ndio mambo ambayo nilidhani tunakuja kukaa chini tunaongelea. Nilidhani tunakaa chini.
Tanzania leo inatupa nafasi, serikali inatupa nafasi. Nipongeze sana BASATA, nimpongeze Mheshimiwa Waziri. Leo hii tunaenda kuwa na tuzo ambazo tumekaa muda mrefu sana hatuna tuzo. Zile tuzo zile tunatakiwa, nilisema tunatakiwa tukae chini tuambie, sawa jamani, lakini hapa tunahitaji kwenye mabendi tunahitaji bendi hii hii, tunarekebisha, maana ndio tuzo zetu. Tuhitaji kusema kwamba mimi ukiniambia, maana hapa naongea sasa kama msemaji wa wanamuziki, kazi inaendelea.
Tupe maneno msemaji.
Naongea msemaji wa wanamuziki Tanzania, sio mkoa wala wilaya.
Tanzania. Tanzania
Wanamuziki Tanzania, kazi inaendelea.
iendelee.
Hatoki mtu hapo.
103.3 CFM.